Kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili Bwana,
Wastahili sifa za moyo wangu,
na kuabudu Yesu,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu Yesu,
Wewe
Waimbaji mnaotaka kuwa waimbaji, kuweni baraka kwa mtumishi wa Mungu.
Wewe ni Mungu unajibu,
Unajibu Yesu
wewe ni Mungu unajibu, hata sasa unajibu.
Bwana Yesu uniongoze, nikiwamo safarini uniongoze.
Bwana Yesu uniongoze.
Kurasa ngapi nieleze ukuu wako, niseme maneno mangapi wajue upo Mungu.
Hey, anapokubariki mbariki. Haleluya. Mungu aweze kubariki mama mchungaji.
Wewe ni Mungu unajibu,
Waimbaji mnaotaka kuwa waimbaji, kuweni baraka kwa mtumishi wa Mungu.
wewe ni Mungu unajibu,
Unajibu Yesu
wewe ni Mungu unajibu, hata sasa unajibu. Wewe ni Mungu unajibu, wewe ni Mungu unajibu,
Unajibu Yesu.
wewe ni Mungu unajibu, hata sasa unajibu.
Wewe
na kuabudu Bwana Yesu,
na kuabudu, uliniumba
Bwana wastahili
wastahili sifa za moyo wangu,
sifa Bwana, na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Bwana, na kuabudu
na kuabudu,
Mungu wangu,
Mungu wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu, wastahili sifa za moyo wangu,
Yesu wangu,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu Ye Mungu wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu Bwana, na kuabudu
Na kuabudu, sifa za moyo wangu,
sifa Bwana, na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Bwana, na kuabudu
na kuabudu,
oh Baba yangu,
Mungu wangu,
na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Yesu, oh Bwana wastahili
Wastahili sifa za moyo wangu,
sifa, sifa, na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Bwana, na kuabudu Bwana,
na kuabudu, Mungu wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu Yesu, Bwana, oh Bwana wastahili
Wastahili sifa za moyo wangu,
sifa za moyo wangu Bwana Yesu,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Bwana, oh na kuabudu Baba
na kuabudu,
Yesu,
Mungu wangu,
na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Bwana wangu, oh Maneno ya kinywa chako tunaweza fungua.
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Ukamwanza kumwambia Bwana, ukamimina sifa zote kwa Bwana.
Na kuabudu,
Ni yeye tu aliye Mungu mzuri.
Ee Mungu wangu.
Na kuabudu Baba.
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Mimina tu sifa mbele za Bwana kwa yote ametenda.
Astahili sifa ni zako,
Bwana, umekuwa mtetezi wangu.
sifa.
Thanksgiving. Thanksgiving. Unayetutazama katika runinga yako, karibu katika kipindi hiki siku ya leo, na Mungu amani akubariki. Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu, mchungaji wa Great Harvest Healing Ministries. Karibu sana na Mungu akubariki na akutendee mema. The theme of our message this day, we are talking about thanksgiving. Tunaingia mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka kama watu tunaomjua Mungu tunafaa tuwe na roho ya shukurani. Tuwe na roho ya shukurani. Tuwe na roho ya kushukuru Mungu. What is thanksgiving? It is a way of showing your gratitude or being grateful to God. A way of showing your gratefulness unto God. Thanksgiving is a way of showing your gratefulness to God. You may be grateful to God, but the act of portraying your gratefulness is what we call thanksgiving. It is an action that involves the outer appearance and the doings of people of God. Praise the name of the Lord Jesus. Kushukuru ni tendo la kuonyesha kukubaliana na yale Mungu amekutendea. It is also a way of acknowledging. It is a way of acknowledging what the Lord has done in your life. Thanksgiving. It's a way of acknowledging, coming to agreement with what the Lord has done in your life. Thanksgiving is a way of acknowledging. Nafurahia vile mnaandika note. God bless you. A way of acknowledging. What is to acknowledge? It is to come to terms, to come to realization, to come to agreement with what the Lord has done in your life. If you don't acknowledge what the Lord has done for you, you will never give thanks. You will never be a thankful person unto the Lord. Therefore, if you want to give thanks, you must first of all come to the point of noticing, acknowledging what has been done to you. Praise the name of the Lord Jesus. Thanksgiving is an outer action portraying the inner acknowledgement of what has been done. Hallelujah. Thanksgiving does not begin from the outer appearance. It is a result of the heart of man acknowledging the doing of God. When you see people are not thankful, they have not acknowledged from their heart. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. They have not acknowledged what has been done to them from their heart. Hakuna mtu ushukuru kwa kinyongo.
Shukurani hutoka ndani ya moyo. What does that mean? Thanksgiving involves your heart. Involves your inner man. Wakati unaona Daudi akishukuru Mungu, akicheza mbele za Mungu, it was because of what the Lord has done and the heart of David. Moyo wake ukaingiwa na shukurani. Bila moyo kuguzwa na matendo uliotendewa na watu ama na Mungu, huwezi kuwa na shukurani. Haleluya. Ndio Daudi anasema tuingieni mbele za Bwana kwa moyo wa kushukuru. Ina maana shukurani sana inahusika na moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. It is a way of declaring the doings of the Lord. It is a way, thanksgiving is a way, saying thank you is a way of declaring what the Lord has done. Ni njia moja ya kutangaza yale Mungu ametenda kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa kuna vitu ambavyo husababisha watu hawana shukurani. Kukosa shukurani ni kukosa uwezo wa kuona kile Mungu amekutendea. Kukosa shukurani ni kukosa kuona, kukosa kutambua. Na mara nyingi Mungu hutenda mambo, lakini kwa kukosa kuyaona ama kuzoea, tunaona ni kawaida. Ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika familia, kwa watoto wake kwa waume, tunafika mahali tunaona ni kawaida. Bwana ama mume ameondoka kama mimi, limeenda limeasu, limeng'ang'ana jioni, limeleta unga. Mama anaona ni nini? Ni kawaida, si bure. Ni kawaida huyu mzee kuleta nini? Unga. Anachukua ule unga, anapika, tunapakuliwa, tunakula, hakuna asante. Haleluya. Mama anapika, umeleta unga, anapika ile ugali vizuri, anakupakulia, ameweka kwa meza, unakula, hakuna nini? Asante. By the way, ni mke wangu anafanya kazi yake, ni jukumu lake kufanya nini? Kupika. Unakula, unaenda kurelax. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wanaomba wazazi vitu fulani, lali mama nifanyie hivi, anafanyiwa, hakuna asante, anachukua ni kawaida, aoni kile amefanyiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anakutendea mambo mazuri, unaona tu ni kawaida. Roho ya kuona mambo kama kawaida inasababisha hatuna shukrani. Roho ya kutokuona yale tuliyotendewa. Na shetani naye ni mjanja. Wakati mwingi atakuonyesha yale haujafanyiwa, hataruhusu hata dakika moja uone yale Mungu amekufanyia, uone yale babako, mamako, mke wako, mme wako, watoto wako wamekufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho huondoa watu kwa roho ya kutokushukuru, roho ya kukosa shukurani ni nini? Roho ya kutokuona kile umetendewa. Unanunuliwa nguo na mume wako, tunaenda sikukuu, ama na mke wako. Siku hizi si wanaume peke yake wananunulianga wa dada nguo, hata wadada times zingine wanatung'arisha, wananunua. Sasa akinunua, wewe kwa sababu ulimpa pesa na akasevu kivyake, unamwambia sasa nikushukuru ya nini? Na pesa si ni ile huwa anakuachia. Hakuna nini? Shukurani.
Kukosa shukurani ni jambo mbaya katika maisha, linaweza likapunguza watu wasiojielewa mwendo wa kutenda mema, kwa sababu alimfanyia fulani kitu hakumshukuru, anasema hata huyo mwingine wacha ikae. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Nimesema it is a way of declaring the doings of the Lord. We declare. Let me show you one verse ambayo tutabaki nayo. It is very wrong biblically. Mungu akutendee kitu haikufanyika wakati wa manabii na wakati wa Yesu, iko tu wakati wetu. Mungu akufanyie kitu na uje ushuhudie mikono mitupu. Na nafikiria pale tutaenda tutabadilisha. Ni makosa. There is what we call thanksgiving offering or testimonial offering, ambayo ni ishara. Bwana asifiwe. Nilikuwa sina kazi, Mungu amenibariki. Bwana asifiwe. Nilikuwa mgonjwa, Mungu ameniponya. You need to prove by a thanksgiving and a testimonial offering. Nilikuwa sina mke, Bwana amenipatia mke. Bwana harusi, simama na wife wako. Simama na wife wako. Simama na wife wako. Hallelujah. Tazamaji wetu hapa tuna the new couple in town. Njoo hapa, njoo hapa usalimia watazamaji bwana. Hala. Njoo hapa. Nilisahau kumkaribisha. Yaani sasa bwana harusi wasalimie katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu sana. Hallelujah. Patie microphone. Leo unatusalimia live kwa TV. Hatuambie honeymoon ilikuwaje, asali ilikuwaje? Tupige tueleze kidogo. Na ujitambulishe unaitwa nani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tufanyeni hivi hewani.
Hewa.
Amen.
Amen.
Amen. Kwanza kabisa nimeambiwa nianze kujitambulisha kwa wale wageni. Kwa majina naitwa Harrison Nyamawi, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Aha.
Hapa ndio nyumbani. Amen.
Amen.
Pili kabisa napenda pia kuwashukuru nyote wale waliosimama na mimi aidha kimaombi ama kimkono kutoa ni kwa ajili ya kufanikisha hii safari ambayo tuliweza kuikamilisha. Mungu awabariki, nasema awabariki, awabariki sana.
Amen.
Amen. Sina mengi, wanasemanga ladies first, si ndio?
Yeah.
Wacha mwanzo niregeshe mic huku upande alafu nimalizie.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani. Kwa majina naitwa Ashley, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ashili nani? Haujajua umevuka. Eh?
Kwa majina naitwa Mrs. Harrison, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Tumpigie Mrs. Harrison makofi mazuri. Aha.
Nataka niwashukuru kanisa pamoja na mchungaji kwa kutushika mkono, aidha kimaombi, finance. Mungu awabariki sana na awazidishie zaidi na zaidi.
Amen. Oh yes.
Amen.
Asante.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Basi mimi nasema Mungu awabariki, muendelee na moyo huo huo, tushikane mkono katika safari zingine. Leo ilikuwa ni mimi, kesho ni mwingine. Tuzidi kutiana moyo na Mungu awabariki.
Tulikuwa tunasema hivi. Unaona watu wanajua ushuhuda. Wewe unakuja tu na mkono mtupu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naumwa na tumbo, mgongo, kichwa, miguu, kifua. Bwana ameniponya. Vitu zote hizo hata hey, sasa hiyo ndio ushuhuda. Oh, lakini ni sawa. Shuhudieni namna hiyo. Bwana asifiwe sana. It is a way of declaring the doings of the Lord. Tukasema kutoka wakati wa manabii, wakati wa Musa, wakati wa Yesu, hawakuenda kushuhudia mikono mitupu, walibeba sadaka ya shukurani na sadaka ya ushuhuda. You are wasting my time. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hello.
Roho ya kukosa shukurani inaweza ikasababisha uwe na ile tunaitaga short lived victory, short lived breakthroughs. Watu walikuona jana uko juu unapita na gari, halafu kesho wakikuja wanakuta hata champali imefanya nini? Imetoboka, hata kile kiatu hauna. Kwa sababu gani? Haukujua kushukuru Mungu. Kushukuru kunawekea mizizi kile ambacho Mungu amekufanyia. It is one thing to be blessed by the Lord. It is another thing to be confirmed blessed by the Lord. Thanksgiving brings confirmation of what the Lord has done. Nimesema ni neno moja kuitwa mbarikiwa na Mungu, na ni neno lingine kukonfirmiwa mbarikiwa. Uliza jirani, umebarikiwa ama you've been confirmed? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Anasemaje Deuteronomy 8:18? Bado tunakuja kwa lile andiko. Mutamtumikia Bwana. Hallelujah. Maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Ili Bwana alithibitishe, that he may confirm the covenant he made with your father Abraham. Hallelujah. It is one thing to be blessed. Watu wengi wameitwa wabarikiwa na Mungu, na Mungu amewabariki. Na hata shetani anajua wengi wamebarikiwa, lakini they don't go for confirmation. Sasa wacha nikuonyeshe yule kijana amefanya. Yule kijana ameconfirm. Amekuwa confirmed kwamba ameoa na ana mke. It is confirmed. Through that offering, it brings what we call confirmation of what the Lord has done. Hii ndiyo sababu watu wengine Mungu anawafungulia mlango wa kazi na wana nyota ya kuinuka, nyota ya kung'ara, nyota ya kuinuliwa kazini, lakini wanakaa mahali pamoja, manake aliyewapatia hiyo kazi, hey, hawakurudi kwake iwe confirmed. Unajua unaweza ukapokea a letter of umekuwa hired kwa kampuni, but you have to go to be confirmed. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa wengi hufanya hizi vitu, Mungu anawapatia vitu, wakipewa awaji aconfirm, na Mungu aconfirm kwa maneno. Let's read the Bible. Ile ile ingine, sio hiyo. Tusome Mathayo. Tulisema Mathayo ngapi? 8. I want to show you. Mambo haya ni Yesu anayasema. Matthew 8:14. Wale wanaandika, unaweza kuandika subtitle hapo. How do we do thanksgiving? How do we do thanksgiving? One of the ways ambao we shall be confirming through the word of God is we do thanksgiving by offering a testimonial offering or a testimonial gift unto the Lord. We do thanksgiving by offering a testimonial gift, a testimony to testify through your gifts or offering. Matthew chapter 8, we're going to read verse 4, but I would like us to begin from verse 1 so that we can have the picture of what has happened. Now, let me say this. There can be no thanksgiving without the doing of the Lord. What does this mean? If the Lord has done nothing to you, there is no need for thanksgiving. But according to the verse that we are about to read, Jesus heals, cleanses. Now, can we read?
Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka, nataka, takasika.
Endelea.
Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajioneshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Hallelujah. We are going to take that verse systematically, verse by verse, word by word. Can we go again?
Naye aliposhuka mlimani,
Huyu ni Yesu ametoka kuomba, amekesha, amefunga kama vile tunafunga. Hallelujah. Ametoka kulipa gharama ya uponyaji, anakuja kupeana bure. Anaposhuka mlimani, a certain guy took advantage of the anointing that was upon Jesus, of the prayers that he had prayed all over the night. Anakachukua advantage. Akamwambiaje?
na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia
Akaja mtu mmoja mwenye ukoma akasujudu mbele za Yesu. Anaomba, anamulilia, nisaidie, nimetengwa na watu wangu. Watu wa ukoma walikuwa wanatengwa mbali, hawakai na watu wengine. Hata kama ulipenda, kama ni mtoto wako ama mke wako, akishika ukoma mlikuwa mnatengana, anakaa mbali. Sasa amekuja kwa Yesu, akamsujudia, akamwambiaje?
akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Hey. Kamwambia, Bwana wewe ninakujua. Kama vile wewe unaambiaga Mungu, nakujua una uwezo wote, ukitaka utanibariki, ukitaka unaweza kuniinua. Naye Bwana akamjibuje?
Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Maandiko yanasema Yesu akanyoosha mkono, akamguza, akamwambia nataka takasika. Haleluya. Nataka takasika. Maandiko inasema mara ukoma wake ukamwacha. Haleluya. Sasa angalia kile kinafanyika. Ukoma ulipomwacha, Biblia inasemaje?
Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajioneshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa.
Hey. Sikiza. Yesu akamwambia usimwambie mtu. Kuna watu kamuujiza kadogo tu wameanza kuambia paka wale wachawi wenye uwaroga. Anaenda, ulisema sitapata kazi, hii barua ni nini? Chunga. Unaweza kwenda tu kupeleka barua uambiwe tulikuchukua kimakosa, samahani, kompyuta ilikosea jina moja spelling, ama ilikosea namba ya simu, barua ikatumwa kwako. Sikiza. Alipotakasika Yesu akamwambia usimwambie mtu. Haleluya. Na hapa ndipo watu wengine wana shida, wanataka waambie watu Mungu aliyoyatendea hawajamwambia Mungu kwanza. Yesu anamwambia umeponywa, unafurahia, lakini hawa watu usiwaambie. Jambo la kwanza, chukua testimonial. Samahani, kama haujampatia Bwana Yesu maisha yako, ni wakati mzuri ukajiunganisha na Kristo, akakutendea kama vile alitendea mwenye ukoma, nawe ukasaidike. Na anapokusaidia uwe mtu wa shukrani. Ungependa kumpokea Yesu, naomba urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimemkataa shetani, na dhambi zake. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Tuamini. Mfalme na Mungu mwenye nguvu, na kuinua kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninamwombea neema ya kukua katika wokovu. Roho ya shukurani ikawe sehemu yake. Muinue katika mapato, muinue katika maisha, ponya magonjwa katika maisha yake. Nakataa kila mikosi. Roho ya kukosa kutambua Mungu haitakuwa sehemu yake. Bwana muonekanie na umtetee. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu wa amani akubariki, akutende mema. Namba zetu za simu ziko pale. Unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi na ukawa baraka pia kwa kipindi hiki, na Mungu wa amani atakubariki, atakutendea mema. Unauliza kanisa lenyu liko wapi? Tuko Likoni, opposite Mtongo Polytechnic, barabara ya kona ya zamani. Kanisa la Great Harvest liko pale, karibu sana, na Mungu akubariki akutende mema. God bless you. Bye bye. Amen. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. How do we do thanksgiving? By giving a testimonial offering. Sadaka ya mwaka. Umenilinda mwaka mzima, umenitendea mambo, nimekula, nimekunywa. You go and prepare a testimonial offering, a proof that the Lord has been on your side. Sadaka hii huwa ni proof ya kile Mungu amekufanyia. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, ikiwa utazoea kwenda mbele za Mungu bila proof ya kile alikutendea, God does not recognize and he does not confirm what he has done unto your life. Praise the name of the Lord Jesus. Lakini matoleo yako uconfirm. Usipende kuja kwa ibada hiyo unainua mikono tu, asante Bwana, umekuwa mwema, nimekula, umenilinda. Unaomba, unalia machozi mengi ya furaha, ya huzuni, ukiwa umechanganya. Carry an offering. Ndio sababu watu tunatengenezanga envelopes before. Nafikiria bahasha hizo zitatoka wiki ile ingine, zitatoka Sunday, huenda watu waanze kupewa kwa ajili ya kujiandaa. Go take a good offering of thankfulness, gratefulness unto Lord. Inua mikono yako tunaposema yeye ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa. Wewe ni Bwana usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
Bwana
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mamlaka ni yako, pokea.
Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
shindwa, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
ni yako, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
shindwa, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mamlaka ni yako, pokea sifa.
Wewe Mungu,
Uko juu,
matendo yako
yako juu,
Ebeneza,
uko juu,
baraka zako, uaminifu wako.
ziko juu,